Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Gumzo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kile kipande cha interview Wolper na SamMisago, ambako kwenye interview hiyo Wolper alisikika akisema kuwa Sarah wa Harmonize ni mlezi wa wana. Video hiyo kwenye mitandao hususan Instagram imesambaa sana, jambo ambalo lilimfanya Harmonize kushindwa kuvumilia na kuamua kuiposti tena video clip hiyo fupi na kuiacha na ujumbe mrefu uliokuwa ukisomeka. Zinaitwa hasira za fundi cherehani Mchaga. Jamani, Sarah wa watu na huyu dada, nani ni mlezi wa wana? Kikosi A: 1 Dallas, 2 Mkongo, 3 Simba, 4 Makochari, 5 G Modo, 6 Chidi Mapenzi, 7 Konde Boy, 8 Charles Baba, 9 Brown, 10 Engine, 11 Jux. Hebu nisaidieni kutagi kikosi B na kikosi C. Sasa kikubwa ni kwamba Harmonize amejaribu kupanga listi hii kama ambavyo ni kweli kwenye maisha ya mahusiano ya Wolper, kwamba baada ya kuachana na Konde Boy ambaye ni yeye mwenyewe Harmonize, Wolper alidate na Brown. Na hata ya Brown, Wolper aliingia kwenye headline tena baada ya kuwa na tetesi kuwa anatoka na Engine, ingawa baadaye ilijulikana kuwa ilikuwa ni kiki tu ya kuachia wimbo wao, ambapo kwenye wimbo huo wa Engine, video ya wimbo huo, video vixen ni mrembo mwenyewe Wolper. Maswali ni mengi sasa hivi kuwa inakuwaje kwenye listi hiyo pia hata Jux yupo, wakati inafahamika fika Jux yupo kwenye mahusiano ya muda mrefu na mrembo Vanessa Mdee. Lakini zipo comments ambazo zinadai kuwa huenda ni kweli Jux na Wolper waliwahi kuwa kwenye mahusiano, ndio maana kuna kipindi fulani Jux na Vanessa waliachana, lakini baadaye wakaweka mambo yao sawa na kurudiana. Endelea kuwa karibu na SamMisago kwa kusubscribe YouTube channel yetu na kuwasha notification ili kupata update zote za story hii na nyingine kibao.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.